Tanzia imetanda nchini Tanzania huku Watanzania wakimuomboleza Rais John Pombe Magufuli ambaye amekuwa kwenye usukani tangu mwaka 2015, wakimtaja kama kiongozi shupavu aliyekuwa na misimamo thabiti. Chama tawala cha CCM kimetangaza siku 21 za maombolezi na kuandaa mkutano maalum Jumamosi, huku Samia Suluhu Hassan akisubiriwa kuapishwa kama rais kwa mujibu wa katiba ya Tanzania. Elfas Lagat ana maelezo zaidi.
Taarifa za kufariki kwa John Pombe Magufuli zimetokea kama pigo kubwa kwa Watanzania ambao kwa zaidi ya majuma mawili wameishi katika hali ya sintofahamu kutokana na kimya kuhusu hali ya afya Magufuli na alikokuwa baada ya kutoweka machoni pa umma.
Rais amekuwa ni rais wa wanyonge, sijui tutampata wapi mwingine kama huu kanda ya Ziwa. Ni mengi sana aliyoyafanya rais, ni mazuri na mabaya. Yani binadamu katika maisha lazima kuna wanaomchukia na wanaompenda.
Mara ya mwisho kuonekana mbele ya hadhara ilikuwa Februari tarehe 27 ambapo alionekana akiwa mchangamfu kwenye hafla ya kuapishwa katibu mkuu katika ikulu ya Dar es Salaam.
Ni jambo ambalo limesikitisha sana kumpoteza rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kiukweli inauma, yani inauma sana kwa sababu ni rais ambaye amewapa watu wengi jitihada za kufanya kazi.
Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo Magufuli alikuwa mwenyekiti wa chama hicho kutoka mwaka 2016, kikitangaza mkutano maalum na siku 21 za maombolezi ambapo bendera za chama hicho zitapeperushwa nusu mlingoti.
Kutakuwa na kitabu cha salamu za rambirambi na maombolezo katika ofisi ya makao makuu ya CCM White House hapa jijini Dodoma. Lakini kitakuwepo pia kitabu cha kupokea salamu za rambirambi na maombolezo katika ofisi zetu za chama, afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Kisiwandui kule Zanzibar.
Chama hicho kikiwarai wanachama kuwa na utulivu na kusimama imara hata katika wakati huu wa maombolezo. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya taifa la Tanzania rais kuaga dunia akiwa madarakani, hivyo basi ikimaanisha kuwa hakuna uzoefu wa harakati za kufuata. Hata hivyo, makamu rais Samia Suluhu akisubiri kuapishwa kwa mujibu wa katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 kifungo cha 37 eneo la 5 kinachoeleza wazi kuwa mrithi wa urais ni makamu wake, na iwapo makamu hawezi basi spika wa bunge, na hilo lisipowezekana basi wadhifa huo ungeshikiliwa na jaji mkuu. Kwa sasa Watanzania wakisubiri kuapishwa kwa Samia Suluhu ambaye sasa ni rais mteule wa Tanzania. Samia atakuwa mwanamke wa kwanza kushikilia wadhifa wa urais katika historia ya Tanzania na ataongoza kwa takriban miaka 4 unusu baada ya kumchagua makamu wake kwa ushirikiano na chama chake cha CCM. Elfas Lagat, Runinga ya Citizen.